Yaumu Tarwiya. Maana ya tarwiya ina maana ni kujikusanya, kukusanya nguvu, kukusanya chakula, kukusanya chochote utakachokitaka. Ina maana sasa mtavaa tena ihramu kuhirimia haji. Sisi tunachokisoma leo sisi tunasoma yaumu Arafa. Leo tunaisoma yaumu Arafa. Arafa inakutaka kwanza hiyo siku ya yaumu tarwiya ukusanye nguvu, ule vizuri, unywe maji ya kutosha, uwe na afya iliyokuwa nzuri. Kisha Arafa inakutaka ulale mapema, yaani tarehe 8 kuamkia tarehe 9 ulale mapema. Sawa jamani? Yaumu tarwiya inakutaka ulale mapema kwa mapumziko yaliyokuwa salama. Yaumu tarwiya, yaumu Arafa inakutaka ulale mapema. Kwa sababu gani? Uweze kujikurubisha kesho kwa Mwenyezi Mungu. Unapolala mapema unakuwa unapata nguvu ya kwenda kujikurubisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku inayofuata. Kisha unaweza ukiwa umelala mapema, ina maana utapata nguvu ya kuamka kabla ya alfajiri. Ina maana ile wakati wa daku utakuwa umeshaamka. Hii Arafa inakutaka hivyo, uamke kabla ya alfajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu uweze kuswali rakaa 4. Uweze kuswali rakaa 4 ama 8 kwa kujiandaa kwenda kwenye Arafa. Tuseme leo ni Jumamosi, kesho ndio Arafa. Leo sasa unywe maji ya kutosha, ambaye ndio yaumu tarwiya sasa, ndio tarehe 8 Dhulhajj. Hiyo tarehe 8 isikushughulishe. Tarehe 8 ya Tanzania, tarehe 8 ya Kenya, tarehe 8 ya Omani, tarehe 8 ya Saudia. Wewe kinachokushughulisha tarehe 8 ya mji uliokuwepo. Haya mengine yote ya huko ya kuhusu. So unaanza kupiga huko kwenu tarehe ngapi leo? Wewe pale mji uliokuwepo. Sasa jamani, hatuzungumzi hapa ikhtilafu matwali, mwezi unachomozaje? Sisi tunazungumza yaumu tarwiya. Sawa jamani, eh? Na hii Arafa mwelewe, mko sehemu adhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka huwa anateremka na malaika wake wote mara mbili. Anateremka Lailatul Qadr na anateremka Yaumu Arafa. Lailatul Qadr anateremka usiku, Arafa anateremka mchana. Inni ushidu kad ghafartu, mimi nashuhudia nimeshawasamehe. Ndio maana wanasema haijawahi kuonekana ibilisi akiwa amedhoofika kama kitu kikavu kilicholoanishwa kwenye maji. Yaani ukachukua karatasi ukazidumbukiza kwenye ndoo ya maji, ama ukachukua vidonge unavomeza ukavidumbukiza kwenye glass, angalia vinavyoyayuka. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo ibilisi anakuwa katika hali hiyo. Na Arafa, tuelewe, baba yetu Adam alayhi salam alipotolewa katika pepo, mahali alipokutana na Hawa ni katika viwanja vya Arafa. Na wapi alitambua dhambi zake? Mina. Ndio maana sisi tunaenda tarwiya, tunaenda Mina. Kwa sababu gani uende Mina? Bikhushu'i, kwa unyenyekevu, bikiraati alqur'ani, kwa kusoma Qur'ani, bidhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Adam alipofika katika viwanja vya Arafa, panapatikana katika viwanja vya Arafa Jabalur Rahma, mlima unaoitwa Jabalur Rahma. Katika mlima huo alhamdulillah, panaye nguzo maalum walioiweka kama alama tangu enzi ya Nabii Adam. Wa'lamu, na mtambue Adam alikuwa dhiraa 60. Adam baba yetu alikuwa ana dhiraa 60. Unaona huu mkono huu Huu ndo dhiraa mara 60 urefu wake ndio ulikuwa urefu wa Adam. Na Hawa alikuwa hivyo hivyo, mama yetu Hawa. Na pia kama mnavyosoma katika mafundisho yaliyokuwa makubwa, Mwenyezi Mungu kwa hekima ya kumuumba Hawa kwa sababu ya kutuliza matamanio ya mwanamume, akaitwa Sakina, utulivu. Na kwa nini akaitwa Hawa? Kwa sababu jina hili mutakawanun limegawanyika katika herufi tatu, he, wau na alifu ya ye, Hawa. Sawa eh? Na hili neno hili limegawanyika mara tatu: Adam, alifu, dali na mim. Adam, dali ni 4, alifu ni 1 na mimu ni 40, itakuwa ni 45, na Hawa ni 15. Ukigawa mara tatu utaipata ni Hawa. Hapa nimewaacha kidogo hapa.
Hebu rudia kidogo.
Swala la Nabi. Ukienda katika juzuu pale nyuma pana herufi za abjadia. Abjad, hawaz, futi, kaliman, sha'fa, zile herufi zile ukiziona zimeandikwa abjadia, zimehesabiwa alifu 1, ab, b 2, jim 3, dali 4, zimeandikwa pale. Walihesabu watu huko, so mimi. Kwa hiyo Adam dali ni 4, alifu ni 1, Adam 5, mimu 40, 45. Hawa ni 15. Ukigawa mara tatu ngapi? 15. Kwa nini iwe 15? Sawa jamani, ikiwa 15, kila amali moja ukifanya jema unalipwa thawabu 10. Alifu umeandikiwa thawabu ngapi? 10. Ili we matendo yako yote yaweze kukubaliwa uswali swala 5, ndio 15. Achana na hayo. Rudi, Hawa ikawa ni sehemu ya matulizo ya baba yetu Adam. Baba yetu Adam ameteremshwa mji mwingine, mama yetu kateremshwa mji mwingine. Riwaya zinasema hivi, Adam kateremshwa Sri Lanka, Hawa kateremshwa Jidda. Ndo maana ya ule mji kuitwa Jidda. Ndo maana sisi mahujaji yote wanateremka International Airport ya Jidda. Mimfilu Jadda. Jadda ni bibi, Jidda ni bibi hivyo hivyo. Sawa eh? Na wanasema mama yetu Hawa alipokufa alifia Jidda. Kwa hiyo kaburi la Hawa liko wapi? Liko Jidda. Na Adam na Hawa wameishi miaka 950. Miaka 900. Wale watu wa zamani walikuwa wakibalee miaka 300. Ndo anabalee. Kwa hiyo kama kijana akitafuta mke anatafuta akiwa na miaka 300. Lakini walikuwa ni watu ambao walipewa umri mrefu, kwa sababu sisi tumepewa umri mfupi kwa sababu umma wetu ni umma wa mwisho. A'mari ummati ma baina 60, umri wa watu wangu ni katika miaka ya 60. Ndio maana sisi ukishaona mtu kafikisha miaka 60 kashachoka, kashazeeka. Lakini miaka hiyo ilikuwa mtu miaka 60 bado hata hajaoa. Kwa sababu gani? Kizazi kile kilikuwa kikubwa, kinaenda kinaenda kinaenda, na watu wa peponi watafufuliwa kwa sifa nne. Tuluhum katuli Adam, urefu wao ni kama urefu wa Adam. Wasinnihim kasinni Isa, na miaka yao ni kama miaka ya Nabii Isa. Wa jamalihim kajamali Yusuf, na uzuri wao kama uzuri wa Nabii Yusuf. Wa akhlaqihim ka akhlaqi alhabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa peponi watafufuliwa na sifa nne. Sasa Adam ameshakaa katika Jabali Rahma, famarrat Hawa bistihyai, Hawa akapita kwa haya. Hawa akapita kwa haya. Sasa jina la Hawa pia lilitokana na hapo pia, marrat bistihyai, akapita kwa kuona haya. Ile haya Kiarabu inaitwa nini? Hawa, matamanio ama kujificha ama chochote utakachotaka kukiweka, ni kitu ambacho hakionekani, lakini kwenye ladha ya kuwa mwanamme akimuhitajia mwanamke, Hawa. Sawa jamani. Sasa ikawa amejipitisha mama yetu Hawa. Adam taarafa, akamjua sasa huyu ni Hawa, na yeye Hawa akamjua yule ni Adam.
Lakini ndipo asili ya mwanamke kuona haya kwenye chochote, akafunikwa na haya mwanamke, ndio maana ikawa chochote
Ile ha kwa ha
haina madhara, haina madhara kwenye lugha, katika masaili lugha hapo haina
haina madhara. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa Sheikh.
katika herufi za ila zile alif, waw na ye, sawa eh? Kwa hiyo akapita kwa haya hali ya kuwa amemtambua Adam, Adam kamtambua Hawa na Hawa kamtambua Adam. Kwa kutambuana pakaitwa Arafa. Taarafa Adama bi Hawa, na Hawa Adam kumtambua huyu ni Hawa na Hawa kumtambua huyu ni Adam, pakaitwa Arafa. Arafa kwa kutambuana wale wawili. Alafu itakuja Arafa tarehe 9 tunayekwenda sisi, itakuwa ni Arafa makan. Tuko sisi sehemu ya nini? Ya Arafa. Sawa jamani, watakuwa watu wote wako tarehe 9 wako Saudi Arabia, lakini waliokuwa wako katika viwanja vya Arafa ndio watakaohesabiwa wako katika haji. So kila aliyoko Maka hiyo siku atakuwa yuko katika hija, hapana. Arafa yule aliyokuwa katika viwanja vya Arafa. Ndio maana mgonjwa aliyokuwa hospitali katika mahujaji akapata tatizo la homa, ikafika siku ya tarehe 9 ataletwa kwa chochote, lazima aende Arafa, ima iwe ambulance ama iwe helikopta ama iwe chochote. Kuna saa utaona tu kuna helikopta zikizunguka maeneo ya Arafa, ni mahujaji wanaletwa, wanazungushwa waipate ile Arafa tu warudishwe mahospitali. Utakuta maambulance yanafatana kwa wale wagonjwa waliopata maradhi wakiwa safarini ili waipate Arafa, kwa sababu kama una Arafa huna haji. Alhajju Arafa. Na lau ingekuwa kwamba ile siku watu wote wanapata haji, basi duniani watu wote wangekuwa wamehiji. Lakini kumbe inakutaka wewe uwe pale katika miqati ile, katika alama zile. Sawa jamani, hatuelezi kwamba kwa nini Tanzania wanafunga siku baadaye au kwa nini nchi nyingine wanafunga kabla ya wale watu kufika Arafa. Hili hatulielezi hili. Sisi tunaeleza tutakapokuwa pale sisi. Na pale ndipo ilipothibiti Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sawa jamani. Na ndipo mkaona lau kwamba ile ndoa ya Adam, ushahidi mwingi unasema pale ndipo ilipokuwa. Adam alitaka kumuingilia mama yetu Hawa baada ya kuwa sasa wamekutana kwa kupoteana miaka 300. Na kipindi hiyo hakuna simu, hakuna television, hakuna sijui kitu gani. Baada ya kukutana, kitu gani kilichojiri? Akatamani kumuingilia. Falamma taghashaha, Qur'ani inasema hamalat hamlan khafifa famarrat bihi falamma athkalat da'wa Allahu rabbuhuma la in ataitana salihan lanakunanna minashakirin. Tujifunze kitu kimoja hapa. Adam, ukienda kusoma Bidayatu wa Nihaya, lamma nadhara an saqil arsh, kama anataka kitu kwa Mwenyezi Mungu na saa hiyo ameshakosea, akaangalia katika nguzo za arsh, chini ya zile nguzo kutiba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kasome Qasasul Anbiya, kasome Bidayatu wa Nihaya, ameandika kwa upana sana. Fa asa Adam, asa Adam faghawa, ameisoma akaitafsiri aya hii kwa kirefu sana mpaka akafikia anasema Adam alipoona pale pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Adam akamwambia ya Allah, mani alladhi katabta ismaka wasmahu, nani ambaye umeandika jina lako na jina lake? Lima la taghfir li bihaqi hadha alism, kwani usinisamee kwa haki ya jina hili? Imeandikwa pale kwenye Bidaya ya Nihaya. Lakini ala kuli hali Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa maneno aliyosema Adam, rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndo maneno yaliyothibiti katika Qur'ani Adam aliyoyasema, rabbana, Mola wetu. Hakusema Allah.
Angalia malezi haya, ina maana msamaha ule ni wa mwanzo na mpaka sisi. Angetumia jina moja ambalo halitoshelezi hili. Ndio maana pale kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, kwa nini iliingia hii rabb? Kwa sababu yeye ndo mlezi wa mbingu na ardhi, yeye ndo mlezi wa mashariki na magharibi. Rabb, yule mlezi wa ng'ombe yule tunamuita Rabbul Bakara, mlezi wa ng'ombe anaziangalia majani, maji, tunamuita Rabbul Bakara. Yule mwenye kuchunga mbuzi tunamuita Rabbul Ghanam. Lakini yule Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin. Sawa eh? Rabbana, Mola wetu, innana, hakika ya sisi, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu. Kwa nini asiseme dhalamna ya nini? Ya wawili, dhalama, akaomba jamu, kwa sababu min sulbihi dhurriya, katika mgongo wake pana kizazi kitakachokuja. Dhalamna anfusana wa illam taghfir lana, kama hautotusamehe sisi, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni watu tuliopotea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawasamehe, ndipo ikapita. Kauli ziko nyingi, ukienda kusoma Bustani al-Waidhina cha Ibn Qayyim al-Jauzi na baadhi ya vitabu vikubwa vikubwa vikieleza hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitajwa katika msamaha wa baba yetu Adam na Hawa. Mpaka riwaya nyingine inasema mpaka mahari ilikuwa amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya katika Bustani al-Waidhin anaeleza kwamba mahari yako mswalie Mtume tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sasa huyu hajazaliwa vipi amswalie? Huyu hajaja vipi amswalie? Ni chapati zile chapati, chapati ya kwanza kuliwa ni ipi? Chapati ya chini sio ya kwanza.
Mswalie Mtume.
Sasa huyu hajazaliwa? Hapana, nenda kasome Musnad Imam Ahmad anasemaje? Itala Allah qulubal ibad, Mwenyezi Mungu alipoumba roho zote akazileta akazikusanya, itala akazichungulia, fawajada khaira alqulubi kalbu Muhammad, akakuta mioyo iliyokuwa bora ni ya Muhammad, akauweka pembeni. Fakhtarahu lirisalati. Ndio maana someni kisa cha Isra na Miraj, alipoenda Baitul Maqdis, anna Allaha ba'atha al-arwah, Mwenyezi Mungu akafufua baadhi roho za mitume wote, akawa yeye ndo imamul mursalin, imamu wa mitume wote, akaswalisha. Fakhutima, akapigwa hapa baina katfaihi khatamun nubuwa, akapigwa baina mabega yake mawili, akapigwa muhuri wa utume. Hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa baina mabega yake mawili anaye muhuri wa utume. Kwa hiyo baba yetu Adam akaomba msamaha, akasamehewa. Na baada ya kusamehewa, sisi sasa tunakwenda kwa msamaha wa Adam. Sisi sasa tunakwenda kutafuta msamaha Arafa kwa asili ya baba yetu Adam. Lakini baadhi ya riwaya zingine zinasema roho zote pia zilipoumbwa zilipelekwa Arafa katika Jabalur Rahma. Ajabu, sisi tumewahi kukaa pale siku moja magharibi, sio ya hija, baada ya haji hivi kwa masiku, tukaenda tukakaa katika Jabalur Rahma. Hakuna mahali pia dua haijibiwi isipokuwa pale Jabalur Rahma, katika ule mlima ukifanyikiwa kupanda juu. Msimu wa hija uwezi, msongamano mingi na Wahindi wanawahi, yani Wahindi wanawahi sana sana kupanda pale. Yani tuseme labda baada ya alfajir au kabla alfajir Wahindi wameshawahi, wamekaa pale, na ni mawe tu mawe. Na siku hizi ukienda tu najua kali lile, mtihani mkubwa sana. Lakini tuliwahi kupata hija ya 2019 ama 18, ilikuja mvua ambaye hatukutarajia, ilinyesha karibu masaa 6 pale mvua. Tumewahi kupata Arafa yenye mvua kubwa kipindi hicho, alhamdulillah. Na inakuwa si sehemu ya kulazimisha kwenda, kwa sababu Arafa ni mahali maalumu. Mwanzo wa Arafa utaona kuna ubao mkubwa umeandikwa Bidayat Arafat. Mwanzo wa Arafa, mabao makubwa, bango makubwa ya njano. Mwisho wa Arafa utaona pameandikwa Nihayat Arafat, mwisho wa Arafa. Kwa hiyo haya yote ni sehemu ambazo zenye alama.
Ukianza Muzdalifa utaambiwa bidayati Muzdalifa. Ukiishia mwisho wa Muzdalifa utaambiwa bidaya nihayati Muzdalifa. Ukianza Jamarati utaambiwa bidayati Jamarati. Yaani kila mahali pana mabango, imeandikwa Kiingereza na imeandikwa Kiarabu na imeandikwa lugha ya Kiurdu. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo tunapojifunza hiyo siku ya Arafa, baada ya kwa swali zile rakaa 8 za usiku, na isikushughulishe kwa sababu kigodoro chako ndio sehemu yako. Usije kaanza kuamsha watu bana, lazima na yeye aswali. Hisi si lazima umkorofishe mtu, hapana. Wewe unaweza kuswali, swali. Wewe ambaye hawezi usishughulike ukaanza kumshughulisha, kwa nini na wewe amka bana, au mwagie maji. Hapana. Au utafute mabonge yale ya barafu uanze kumwekea mtu usoni. Kazi yako hiyo sio hiyo. Sawa eh? Kazi yako wewe ni kufanya kile kilichokupeleka wewe. Umeamka, itakuwa ni baraka kwako na nafsi yako. Sawa jamani. Na kabla alfajir, jalia wakati ule ni wakati wa msamaha. Kithirisha istighfar. Ukishaswali zile raka 8, kithirisha istighfar mpaka uandikwe wewe katika hiyo siku minal mustaghfirin wa bil ashar. Sawa eh? Wakati huo wa usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaraji watu wote waweze kutubia, waweze kuwa salama. Ina maana wewe umeshafika tarehe 8, umeswali pale adhuhuri rakaa 2, alasiri rakaa 2 kwa nyakati, haukusanyi pale. Tuelewe, usio kaenda kule ukuta rakaa 2 ukasema swala mpya hii, hapana. Itaswaliwa adhuhuri rakaa 2, kisha itaachwa mpaka alasiri rakaa 2, kisha baada ya hapo magharibi itaswaliwa 3 kawaida, itaachwa ikifika wakati wa isha itaswaliwa rakaa 2, mkipunguza kwa uchovu wa safari. Ilithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha watu wataswali alfajiri, wataondoka kwenda Arafa. Au saa nyingine misafara inaondoka kabla ya alfajiri kutokana na matangazo tutakayekuwa tumewaambia, jamani mabasi yatakuja saa fulani, jamani mabasi yatakuja muda fulani. Kwa hiyo wakati huo labda basi letu limepangwa la 20 ama limepangwa la 40, tutawaambia bana, kabla ya basi kwa dakika 40 watu wajiandae, basi litakuja, watu wote wataondoka kwenda Arafa. Na kisha tukifika Arafa tutaswali jamu takdim, salatu dhuhuri na salatu al-asr wakati wa dhuhuri. Ima zitakuwa kuna khutba nyingi zikiendelea kutokana na mashehe, na pale Watanzania wote wanaingia hema moja, ama watakuwa wanagawanywa taasisi 5 wanaingia hapo, wanawake huku, wanaume huku, sawa eh? Lakini baada ya hapo tena safari zikianza, kila mmoja tena anarudi kwenye taasisi yake, mnaanza tena kuitana tena. Kwa hiyo pale ndo alama inahitajika sana, kanga zenu mvae, vitambulisho vyenu, ili msipoteane. Na tahadhari nyingine ni kuwa karibu na unayemjua. Kuna mtu mmoja mwaka jana alipotea hema, mahema yote yanafanana, lakini mwaka huu sisi tumeweka alama. Sheikh, kalete ile bango moja yale yako. Mwaka huu sisi tumeweka alama, tutabandika mahema yote, tutabandika hizo alama, yaani utazunguka yale mahema. Na pia usitafute choo cha mbali, tafuta choo cha karibu. Ikiwa unahisi utapotea, mtafute mtu yoyote ambaye atakayekusaidia usipotee, kwa sababu yale yote yanafanana, yale mahema yote ya Arafa yanafanana. Na uelewe siku hiyo dunia yote iko hapo, watu wote wako hapo. Sasa endapo ukawa nje ya Arafa, wewe hija yako hakuna. Yaani ile tarehe 9 wewe ukawa haupo pale, wewe huna hija. Ukirudi huku sisi tunakuhesabu wewe sio hujaji. Ukiwa una udhuru tutajua namna gani ya kukufikisha. Ikiwa kuna kipi, na ndio kikubwa hapa jamani, kumwomba Mungu sana. Kumwomba Mungu sana sana akuwafikishe hiyo siku uipate.
Kuomba Mungu sana akupe taufiki hiyo saa uwepo pale. Hayo mambo ya kusoma dua, mambo ya kusoma nini, hayo ni ziada, lakini we kuwepo tu pale ni baraka kubwa sana, kwa sababu ndipo Mwenyezi Mungu anateremka katika viwanja hivyo akisema nimewasamehe, nimewasamehe. Sasa hapo ndipo utakapokuwa ukirejea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimesema uongo sana, nisamehe. Ya Rabbi, nimechelewa swala nyingi, ya Rabbi sijaswali. Ya Rabbi, nimeiba. Ya Rabbi, nimefanya maovu fulani. Ya Rabbi, nimesengenya. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kila mmoja akilia na dhambi zake na kuwa na yakini bikhushu'in, kwa unyenyekevu wa juu sana kwamba Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake. Watu wote hapa wanatafuta msamaha tu. Yaani sisi kikubwa kinachotupeleka Maka ni msamaha tu. Ndio maana ukaona haji ina faida mbili. Faida ya kwanza ni msamaha, na faida ya pili ni kujuana na watu, kununua vitu, kufanya mambo ya kidunia. Yaani haji haijashika tu akhera, imeshika na kidunia. Na ndio maana utaona dalili ya mtu aliyokubaliwa haji, mtu aliyokubaliwa haji ni kufanya mazuri baada ya hija yake. Na fungua tu. Hizi ni alama tutakazokuwa tumeziweka kwenye mahema yetu. Hizi ni alama kwenye mahema. Kwa hiyo ukikuta hii alama tunaweka kwenye hema la wanawake na hema la wanaume, tutaifunga na kamba.